Taifa mbalimbali, najua ukweli unauma, ila mienendo lazima mbadili. Usharati umetajwa kwenu, mizaa imetajwa kwenu, watu msiokuwa na nidhamu ninyi mbele za Mungu Baba. Hili ni swali kwenu, kwenu waimbaji. Hili ni swali kwenu, kwenu waimbaji. Mtahubirije watu wache dhambi huku mkiishi katika dhambi? Mtakuwaje vielelezo wa haki huku mkiishi katika dhambi? Badilisheni mienendo yenu, jina lake Mungu liheshimiwe.
Makanisani, makanisani, huduma ya uimbaji imekuwa viburudisho. Twashindwa kuzingatia neno la Mungu, twatafuta sifa. Viburudisho, viburudisho, huduma ya uimbaji imekuwa viburudisho. Twashindwa kuzingatia neno la Mungu, twatafuta sifa. Viburudisho, viburudisho, huduma ya uimbaji imekuwa viburudisho.
Mimi nahuzunika na jambo hili, sisi tumeingiliwa kwenye kwaya. Shetani ameteka mateka, amezubaisha waimbaji, kila mmoja fanya jambo lake. Wapiga debe wao, mavazi ya kubana wao, urembo wa vipodozi wao. Wapiga debe wao, mavazi ya kubana wao, urembo wa vipodozi wao. Hali ya dunia imeingia kanisani na imeingia kwayani na imeshangilia Mungu Baba kwa matendo yenu ninyi. Kwaya si sehemu ya kujiuza wala kufanya ukahaba. Heshimieni jina lake yeye, Mungu si mtani wenu.
Naimba vitu msivyoviishi, vinyonga. Leo mwasimamia kumcha Bwana, kesho mwabadilika. Leo tulikutana sote kwayani, kesho nitakuona kwake Diamond. Leo tulikutana kwayani, kesho nitakuona kwake Diamond. Je, mnaimba ili watu waokoke au mnaimba kuburudisha? Nauliza. Je, mnaimba ili watu waokoke au mnaimba kuburudisha? Nauliza. Mbona mimi mpaka sasa siwaelewi, ninyi ni watu wa aina gani? Mbona mimi mpaka sasa siwaelewi, ninyi ni watu wa aina gani?
Viongozi wa kwaya msimame kuelimisha neno la Mungu. Huduma bila